Kipindi hicho wakaka walikuwa wananifuatilia fuatilia si unajua eh?
Eh,
Tunda likiwa limeiva mtini kila mtu analiona lile pale.
kila mtu mm,
Vipindi ambavyo sitavisahau kwenye huduma ni kipindi ambacho alienda kusoma
mm,
degree yake Dodoma, akaniacha nikiwa kwanza kabla hiyo ya kwenda kusoma bwana, tumemaliza tu honeymoon, huyo kwenye umisheni, safari ya umisheni Tanga, nikaachwa.
mm. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Merci.
Amina. Karibu, tunatamani kumsikia mama mchungaji, mama Askofu Mbuke katika safari yenu ya huduma, wewe pamoja na baba mchungaji, kuanzia ulipoanza kuingia kwenye maisha yake.
Namshukuru Mungu katika safari yetu ya huduma, nilipoanza kuingia kwenye maisha yake, tulianza safari hii pamoja mwaka 1999.
Mm. Wow.
Na mwaka huo ndipo Mungu alipotuunganisha.
Mm.
Ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 6. Kwa hiyo Mungu alituweka pamoja. Kwa hiyo tukaenda na mapema sana aliniambia kwamba mimi ni missionary.
Mm. Kwanza kabla hujaolewa na Askofu Mbuke, alipokuja kukufata kukuambia amekupenda, ulijua ni mchungaji? Alikuwa ni mchungaji kipindi hicho tayari.
Ndio.
Ili ulipokeaje? Ulishakuwa na mawazo hayo ya kuolewa na mchungaji au?
Of course nilipokea positively kwa sababu Mungu alisema na mimi mwaka 95 mwezi wa 5.
Mm.
Yeah. Nilipokuwa naenda kuripoti kazini, wakati huo ndio posting zetu zimetoka za kwenda kuripoti kwenye vituo vya kazi.
Okay.
Nikawa nimepangiwa Arusha Patandi.
Mm. Mm.
Sasa kipindi hicho wakaka walikuwa wananifuatilia fuatilia si unajua eh?
Eh,
Tunda likiwa limeiva mtini kila mtu analiona lile pale.
kila mtu
Kwa hiyo sasa nikawa nimeingia kwenye maombi marefu tu ya kumtafuta Mungu kwamba inakuwaje, mbona mlolongo huu umekuwa mrefu alafu mimi ni mmoja tu.
mm. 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 Sielewi niende wapi hapa.
Ninataka utulivu na ninataka nijue who is who.
Mm.
Ndipo Mungu aliposema na mimi wakati ule wazi wazi kabisa kwamba utakuwa mama mchungaji.
Mhm.
Kwa hiyo ilinifanya nikatulia, nikawa nasubiri sasa hiyo itatokeaje, itatokea upande gani, maana sijui huyo mchungaji mwenyewe atatokea upande gani, wala simfahamu ni nani.
Mm. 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 Ila alikwambia tu kwamba utaolewa na mchungaji.
Utakuwa hivyo utakuwa mama mchungaji. Na nilikuwa peke yangu huo muda wakati hiyo sauti inanisemesha.
Okay. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikawa tu na utulivu, nikawa nimemshukuru Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa wale vijana ambao walikuwa wananifuatilia fuatilia, nikaona hapa hamna dalili hata mmoja ya kuwa mchungaji.
Hamna dalili hata moja. Maana Mungu ameshakwambia ni mama mchungaji.
Ehe, ya. Sasa hivyo, kwa hiyo unajua tu kwa sababu Mungu akisema anamaanisha, na kweli likaja kutokea.
Mm. Yes.
Nakumbuka mwaka 95 ule mwezi wa 8 ndipo nilipoanza kazi kwenye kituo changu nilichokuwa nimepangiwa Patandi pale Arusha Tengeru, maeneo ya Tengeru.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nipo pale, na mwaka uliofuata 96.
Mm.
96 ndipo ambapo sasa aliniambia sasa direct kwamba kuna 1 2 3. Lakini pia bado Mungu alihusika moja kwa moja, kwa sababu tunajua tena wakaka, maana hapo nimekuja kwingine, huku ni kwingine.
Mm. Eh, huko ni kwingine.
Ehe, napo hivyo hivyo kukawa na
Mm.
Mlolongo mle.
Changamoto ile ile. Sasa kuna namna nyingine tena kule Wamasai kuna mchanganyiko, kuna Wamasai, kuna Wameru.
Mm.
Sasa kuna mmoja alitishia ile ya chagua bega, wewe unajua we Mchaga, ile unawekwa begani.
Ah.
Sasa kuna mmoja aliniambia kabisa direct kwamba nyie walokole huwa mnaoana wenyewe kwa wenyewe, lakini mimi najua jinsi ya kukupata wewe.
Wanakunyanyua. Kwamba
Niliingia kwenye maombi yangu tu tatu kavu zangu kawaida, nikaingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, sikia, mimi sikuja huku kuolewa na mtu ambaye anajitafutia yeye kwa namna yake.
ukamtafuta Mungu. Kuolewa. Yeye mwenyewe kwa namna.
Mimi nasubiria mpango wako.
Mm.
Sasa atakaye kuja akajidai tu ananishika kwa namna yoyote, wewe utashughulika naye, mimi huko sipo.
Mm.
Na kwa sababu tayari Mungu alishasema na mimi utakuwa mama mchungaji, kwa hiyo nikawa nasubiria tu huyo mchungaji atatokea upande gani.
Mm.
Sasa kwa hiyo katika maombi yale ndipo siku moja nakumbuka Mungu alisema na mimi asubuhi, katika hayo maombi nikiwa nayo asubuhi, nikiwa na mshukuru Mungu asubuhi, nitoke sasa niende kazini.
Ya tatu kavu. Mm. Mm.
Maana kanjia kalikuwa sio kafupi sana, alafu napita migombani au kwenye mikahawa kule Meru.
Mm.
Sasa nikawa najiweka mikononi mwa Mungu vizuri. Sasa hapo ndipo niliposikia kabisa Mungu ananisemesha. Ananiambia Valentine ana neno la kukuambia.
Si?
Sasa nikiangalia, afu ni mchungaji wangu wa CAs. Najua by that time alikuwa tayari yeye ni mchungaji wa vijana, kwa mchungaji msaidizi pale Calvary Temple.
Mchungaji lakini wa vijana sasa. Okay. Mm.
Sasa nikawa nasema ana neno gani la kuniambia? Nimefanya dhambi gani? Unajua unakimbilia moja kwa moja unaanza kujikagua.
Kwamba
Nimekosea wapi?
Mm.
Labda kuna mahali ambapo sijafanya vizuri, afu ni mwana CAs, Afu na mchungaji alikuwa very strict kwa vitu ambavyo haviendi vizuri na Mungu na kukemea dhambi, na mpaka leo yuko hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Mm.
Sasa unaona, kwa hiyo mambo kama hayo, kwa hiyo nikawa najikagua kwamba nimekosea nini, lakini kumbe halikuwa la kukosea, lilikuwa ni lile sasa ambalo Mungu alisema na mimi mwaka jana.
Kwamba umekosea nini? Mm. Kwamba anataka kujithibitisha sasa.
Kwa hiyo sasa ndio ikabidi aje sasa. Akaja mpaka pale kazini nilikokuwa nafanyia kazi, alinifuata.
Kwa hiyo alikufuata sasa. Se?
Lakini bahati nzuri hakunikuta.
Mm. Bahati nzuri tena. Maana ulikuwa na hofu.
Bahati nzuri hakunikuta, nilikuwa nimetoka, mkuu wangu wa kituo alikuwa amenituma somewhere, kwa hiyo nikawa nimeenda huko.
Mm. Mm.
Niliporudi ndo nikapata taarifa kwamba una mgeni wako alikuja, anaitwa mchungaji fulani, anaitwa mchungaji. Nikamtaja jina, akasema yes, huyo huyo. Akasema ana ujumbe wako. Hey, hapo aliposema sasa ana ujumbe wako, ndo vika click tena vile vya asubuhi kwamba Mungu ameshahusika kitu fulani hapa kinaenda kutokea.
Kwamba Mungu ameshahusika. Kwa hiyo ina maana the same day Mungu amesema na wewe na siku hiyo hiyo akaja.
No, not the same day. Ilikuwa baada ya wiki mbili.
Okay.
Yes, alikuja baada ya wiki mbili.
Mm.
Sasa alipokuja hakunikuta hiyo siku. Maana mimi si unajua mabinti tunakuaga na kahofu fulani hivi.
Eh,
Kwa hiyo ilibidi nikate mguu kwanza, sikwenda Calvary hizo wiki mbili.
ili usionane na
Nilibakia kule kule Tengeru.
Aise.
Namshukuru Mungu.
Katika safari yenu ya utumishi wewe na askofu, ni vipindi vipi ambavyo hutavisahau kwenye huduma?
Vipindi ambavyo sitavisahau kwenye huduma ni kipindi ambacho alienda kusoma
Mm.
degree yake Dodoma, akaniacha nikiwa kwanza kabla hiyo ya kwenda kusoma bwana, tumemaliza tu honeymoon.
Mm.
Huyo kwenye umisheni, safari ya umisheni Tanga, nikaachwa.
Ukaachwa
Nikabakia hivi ndo nitakuwa naachwa namna hii?
ndo mapema yote.
Basi ndio mapema yote hii, lakini sasa ni kwa sababu nimeshakubali.
Utafanyaje?
Nikakubali. Uzuri Mungu aliniwekea kitu cha maombi ndani yangu.
Kwa hiyo nikaendelea kuwa naomba. Kwa hiyo hiyo haikuniboa sana, ila ilinishtua kidogo kwa sababu yani ndo mmerudi tu.
Mm. Mm.
Hata at least ndo mnaanza kukaa, mnaanza kufahamiana sasa ile vizuri.
Yaani ulitegemea sasa ndo mnakaa.
Si mnajua sisi watu hatuna yale mazoea kwenye uchumba Lakini sasa ndo ikawa hivyo.
Ehe. Yes. Mm.
Sasa umeingia tu ndo huyo anaanza na safari za umisheni.
Umesheni.
Na kingine ambacho sitasahau ni kipindi ambacho aliondoka kwenda masomoni Dodoma.
Mm.
Kile kipindi kilikuwa kwangu ni kigumu, maana kwanza nilikuwa tayari na mtoto mmoja, no wa pili na wa pili, nilikuwa tayari na watoto wawili.
Mm. Mm.
Sasa wa pili ndo alikuwa amezaliwa kipindi ambacho yeye yuko masomoni.
Mm.
Nimejifungua tu na yeye ndo akaondoka, kitu kama hicho.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na watoto wadogo, unaona, wawili.
Wawili.
Kazi inaniangalia, familia inaniangalia, ye mwenyewe kule chuoni, maana lazima nimsupport kwa namna moja ama nyingine, umeona eh?
Mm. Eh.
Na kuna wakati ule wanakuaga na zile siku tatu zile za weekend za kupumzika.
Mm.
Sasa unakuta wakati mwingine naona na yeye anakuwa bored kule, anatamani kurudi nyumbani.
Mm.
Tukiangalia uwezo wetu ni mdogo.
Mdogo.
Basi kipindi hicho kilinifundisha vitu vingi sana. Nakumbuka mama yangu mzazi.
Mm.
Mama yangu mzazi alinifundisha kufanya biashara ndogo ndogo, kutengeneza maandazi, kutengeneza ubuyu, visheti, kashata, vitu tofauti tofauti.
Mm.
Si tumekaa Dar es Salaam, Kinondoni.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni rahisi kufanya hizo biashara ndogo ndogo ambazo zikawa zinaendelea kusapoti familia.
Mm.
Kwa hiyo unakuta nilikuwa siishiwi.
Mm.
Na uzuri pale Tengeru kulikuwa kila Jumatano ilikuwa ni siku ya soko.
Mm.
Kwa hiyo nikifanya zile biashara zangu na nafanya shopping ya wiki nzima. Kwa hiyo ilinisupport sana sana sana.
Mm. Mm.
Na bahati nzuri tena nyingine sikuhangaika kwenye chakula, ila tu sema sasa ile struggling ya peke yako ni tofauti na vile mnavyoshare wawili.
Mm. Yes.
Hiyo nakumbuka hiyo ndio ilini challenge sana. Lakini ilinifanya nikakomaa, nikajiona kuwa ni mama ambaye ninaweza, ni mama ambaye naweza kusimamia familia, na ninamshukuru Mungu nilikwenda vizuri, na hata yeye mwenyewe naamini hakuona kilichopungua.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na wakati mwingine ilitokea neema pale shuleni, kulikuwa kunalimwa mahindi. Kwa hiyo watu wa kwanza kuuziwa ni sisi tulikuwa tunauziwa wafanyakazi.
Okay.
Kabla hayajapelekwa sokoni. Kwa hiyo tunauziwa kwa bei ambayo iko chini kidogo na ile ya sokoni.
Mm. Angalau. Mm.
Kwa hiyo nikichukua gunia langu moja kwa wakati huo lilikuwa linanitosheleza kwa muda mrefu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Mm.
Nilipita katika kipindi hicho.
Ulipita kwenye kipindi unasema kwenye kwa familia kwamba umepata mchumba na wanajua ni mchungaji, na kipindi kile walikuwa wanajua wachungaji ni watu ambao wanakuwa na hali ya chini sana.
Yeah.
Familia ilikubaliana na hilo?
Kwa upande wa wazazi wangu hasa, mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Okay.
Sikuona pingamizi kwao kwa sababu waliona kwanza ni neema mtoto wao kupata mume ambaye tena ni mchungaji, na maisha si unajua wakajua mtoto wetu kwanza ataenda kuishi kwa amani.
Mm. Mm. Mchungaji.
Nafikiri hilo ndio walilolifocus zaidi.
Mm. Okay.
Japokuwa kuna baadhi ya ndugu zangu wengine ambao ni ndugu tu wa jamaa yetu wa karibu, ukoo wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mmoja ndo aliniambia direct, unaenda kuolewa na mchungaji, ukasubirie sadaka ndo muishi.
Mm. Mm.
Alafu tena mchungaji wenyewe wa kilokole sasa.
Bora angekuwa mm.
Bora hata angekuwa wengine wanaoeleweka. Si unajua wakati huo tena na ulokole ndo hivyo.
Mm. Eh.
Basi. Kwa hiyo mimi nikawa tu nimecheka tu kwa sababu najua Mungu aliyesema anakwenda kutufanyia mambo yakawa mepesi.
Mm.
Japo sio mepesi kiivo, lakini katika maisha unajua maisha kuna kupanda Na kushuka.
Shuka. Mm.
Kuna nyakati za kuburudishwa, na kuna nyakati za kudhikika pia.
Mm.
Kwa hiyo hizo zote tumezipitia, lakini yote ni mema.
Mm. Mm.
Nimemwona Mungu akinitetea, nimemwona Mungu akinifundisha, nimemwona Mungu akinivusha.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Na kuna neema kubwa pia kuolewa na mchungaji, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mimi ninaonaga tu isingekuwa mchungaji labda ningekuwa katika hali ngumu zaidi.
Mm. Mm. Eh,
Kwa sababu unajua Mungu anawaheshimu makuhani wake.
yes.
Anawaheshimu. Na hasa mimi ninachofurahia sana, kwa sababu pia mume wangu ni muombaji, na alikuwa hivyo tangia hata kabla hata hatujaoana.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku moja wakati amenichumbia tayari, nilikwenda kanisani usiku, nilienda kukesha mwenyewe.
Mm. Mm.
Mi huwa napenda kuwa na mikesha yangu, niwe na muda wangu na Mungu.
Okay. Mm.
Sasa nakumbuka nilikuwa na muda wangu na Mungu siku hiyo, nimejificha kwenye mabenchi kule Calvary pale chini huko kwenye mabenchi usiku, ninaomba, niko tu mwenyewe.
Mm.
Nashangaa baada ya muda fulani na yeye yuko kule madhabahuni anatembea, anaomba, anaomba, anaomba. Nikasema oho, leo sasa huku sitoki, sinyanyuki kabisa, inabidi nikae humu humu mpaka nimalize au mpaka atoke.
Eh, mpaka atoke, maana usije ukajikuta mmeenda kore.
Nisije nikajikuta unaona. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana sana sana. Nakumbuka pia hata kuna dada mmoja wakati tuko pale alikuwa anapenda kutufundisha, anatuambia nyie mabinti muombeni sana Mungu.
Mm.
Ukivizia utapata mume anayevizia, lakini ukiomba utapata mume anayeomba.
Mm.
Na kweli ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu.
Mm. Oh.
Ana nyakati zake za kujificha na kujitoa mbele za Mungu, anajifungia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo limenipa support kubwa sana kwenye maisha yangu, na nimebebwa pia na maombi yake.
Amen.
Tunabebana hivyo.
Mm. Katika safari zenu za kimisheni kuna tukio ambalo liliwahi kutokea likakufanya ukaogopa kwenye safari yenu ya kihuduma?
Katika safari ya umisheni sijawahi kuogopa.
Mm.
Tuliwahi kwenda Burundi. Burundi wakati huo kulikuwa na vita.
Mm.
Kabisa, na risasi zilikuwa zinarindima, na wakati huo tulienda kulikuwa na missionary Balela na sasa hivi ameshafariki marehemu Bwilinde.
Okay.
Yes, walikuwa kule. Sasa Bwilinde alikuwa anakaa eneo ambalo sasa ndo lina waasi.
Mm.
Lakini tulifika kule. Of course ile safari kweli ilikuwa inatisha, lakini kwa sababu tulijua tunaenda tukiwa na Mungu, tukasema, na yeye tena ndo alitangaza kanisani, akasema mimi naenda na mke wangu, kama kufa tukafie huko.
Mm. Mm.
Unaona?
Wewe umesikia hivyo alikukushtua moyoni?
Hapana, wala hata sikushtuka. Nilijua kama liko kusudi la Mungu la sisi kwenda na kurudi salama, basi tutakwenda na kurudi salama, na kama Mungu amekusudia tukamalizikie huko, basi itakuwa ni mpango wake.
Mm. Utarudi. Mm.
Though tulienda ndio, kila mahali tunasachiwa, tunapekuliwa, labda kuna kitu gani hivyo. Tukafika mahali tena tunapata escort ya askari hivyo, lakini tulifika salama, tukarudi salama.
Mm.
Tulifanya ile kazi ya umisheni vizuri kabisa kule, tukawatia moyo wale wa missionari waliokuwa kule. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, kazi ilienda vizuri.
Mm.
Kilichotisha kidogo ni ile safari wakati wa kwenda kule kwa Bwilinde, ndio tukaambiwa huku ndio kule kwenye waasi.
Mm.
Na kweli ukiangalia kuna watoto wadogo wadogo, unakuta mtoto amebeba mtoto alafu ameshikilia na mwingine. Ukimuuliza ni mdogo wako? Hapana, ni watoto wake. Ni wadogo sana. Ni wadogo sana. Watoto hawana nguo, wako wanatembea yani hivyo walivyozaliwa.
Wanatembea uchi.
Ni wachache sana ambao unakuta amevaa nguo nazo zimeraruka. Yani ilinifundisha kitu kikubwa sana.
Mm.
Kwa habari ya kutoa kwenye umisheni. Na watu wote tuliokwenda kwenye lile basi walikuwa wanasema nikirudi nabadilisha utoaji wangu kwenye umisheni.
Mm.
Nilikuwa sijatoa. Kila mtu anakiri sijatoa. Kila mtu anasema sijafanya.
Mm.
Na kweli tunaona wakati tunarudi kila mtu akawa anatengeneza moyo wake na Mungu kwa habari ya umisheni.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna wakati ushuhuda mwingine wakati huo huo, kuna mwingine alipata kazi, alipigiwa simu tukiwa ndani ya basi wakati tunarudi, tuko maeneo ya Kahama, akaambiwa amepata kazi, akaitwa kwenye interview.
Mm.
Kwa hiyo tulimshukuru Mungu sana, tukaona kweli kufanya kazi ya Mungu, kufanya umisheni kunalipa.
Mm.
Unajua ukifanya umisheni unawafikia wale watu ambao hawawezi kukupa ritani yoyote kwenye maisha, hawakupi chochote.
Yes.
Unajua unaweza ukaenda ukahubiri, ukafundisha semina, wakakukeshi na kabahasha, wakakupa na nauli ya kurudia, lakini kwenye umisheni unafanya wewe kama wewe, yani unatoa ya kwako ya mfukoni iwafikie.
Mm. Mm.
Kama ni kwenda, unakwenda na ya kwako ya mfukoni, unapeleka vitu vyako ili kuwafanya wale watu wamsikie Mungu, wamjue Mungu, waende mbinguni kama ambavyo wewe umekusudia kwenda mbinguni.
Mm.
Unaona watoke katika ile hali ya kuto kumjua Mungu. Kwa hiyo sasa ile kazi inakuhitaji wewe kujitoa na kutoa vitu vyako na muda wako na jinsi ambavyo utaendelea kuwaombea, kwa sababu huwezi kuwaacha hivyo hivyo, kwa sababu umeshaiona hali yao.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ile kidogo ndio ilikuwa safari ya kutisha.
Mm. Mm.
Na safari nyingine ambayo ilikuwa na changamoto zake ni ile ambayo tulienda kwa sasa hivi ni mkoa huu wa Simiyu, Bariadi.
Mm.
Wakati ule ilikuwa Shinyanga. Tulienda kule, tukaenda Gambush. Sasa kwa Askofu Segesa. Sasa tulipofika wakawa wanasema, nyie mnaenda Gambush? Tukamwambia tunaenda. Huko watu huwa hawarudi, wakienda wanapotea.
Mm.
Akasema sisi tunaenda na tutarudi. Tukaenda. Tulifika mahali fulani, kuna kijiji ukipita watoto hawajaenda shule, vitoto vinakatiza. Tukamuuliza mtoto mmoja alikuwa amebeba mdogo wake, mbona hujaenda shuleni? Akasema mama amekataa nisiende shule kwa sababu ndugu zangu walipotea, walikuwa wanaenda shule. Walipoteaje?
Mm.
Wanasema ukiwa unatembea unasikia mtu anakuita, ukiitika tu unaondoka, unapotea. Sasa mama akaona na sisi tusipotee. Alafu irizi ziko nje nje, umefungwa ni kwenye mikono, ni kwenye viuno, yani unaona kabisa ziko nje nje, yani hata hawajifichi.
Mm. Yaani ulinzi manake. Mm.
Kwa sababu hiyo, yani tukaona lile eneo lilikuwa limefungwa sana. Wakati tunaenda sasa, tunaendelea na safari, tulifika pale, tuliweka kituo kidogo, tukashuhudia, tukawashuhudia watu, tukapata watu waliookoka pale, tukaendelea.
Mm.
Tukafika pale nani, wakati tunaendelea na safari sasa tufike eneo husika, basi likaanza kutitia.
Mm.
Likaanza kutitia, ilibidi tukemee, tukaomba tukiwa ndani ya gari, wengine wakaamua kushuka, lakini tukavuka.
Mm. Se
Tulienda tukafika sasa kwenye eneo husika, tumeshuka tukaanza kwenda kushuhudia shuleni, tumerudi, tulikuta walimu wawili tu pale shuleni. Shule ina wanafunzi wengi, madarasa yote yana wanafunzi, lakini walimu ni hao wawili.
wawili.
Niambie watafundishaje? Tukawauliza, wakasema ni kwa sababu za uchawi.
Mm.
Sasa na uchawi, unajua serikali haijui kama kuna hicho kitu, haitambui, haiamini kama kuna uchawi, lakini physically uchawi upo.
Yes. Mm. Haiamini uchawi. Mm.
Kabisa. Si, ni physical, ni spiritual, ni kitu cha kiroho hicho.
Mm. Cha kiroho.
Sasa tukawa tunarudi kwenda sasa pale eneo ambalo tumekusudia kuweka nani, tufanye kama mkutano, tushuhudie. Tulishuhudia mtu kwa mtu na baadaye alisimama mtu kushuhudia. Sasa ile tuko pale tumefika, mvua ilinyesha pale tulipokuwa tumesimama tu sisi.
Hapo tu nimewazunguka nyinyi.
Hapo tu imetuzunguka na jua linawaka na mvua inatunyeshea tu sisi. Watu wanatushangaa, hawa watu vipi?
Mnalowana.
Hawatoki kwenye hiyo mvua. Sisi tunaomba, tunakemea, tunasema hii mvua haitatuzuia kufanya chochote. Tutahubiri lile kusudi la Mungu lililotuleta, tutalikamilisha.
Mm.
Kwa hiyo tulifanya na tukashuhudia watu wakaokoka, tukahubiri watu wakaokoka, na Mambo kadha wa kadha yalijitokeza. Nafikiri mchungaji mengine ameyasema, kuna wengine wakaguswa, mwingine anaguswa anasema mama mchungaji umenigusa.
Yes. Mm.
Anambia mimi sijakugusa. Nani kanigusa? Mbona nimeguswa? Anambia basi wamekukaribisha.
Eh,
Mwingine akaitwa kabisa jina lake Joyce Godlisten, akageuka haoni mtu.
majina yake kabisa.
Akaniambia mama mchungaji umeniita. Nikamwambia sijakuita. Bahati mbaya wote ambao huyu aliyeguswa, huyu aliyeitwa, mimi nilikuwa nyuma yao. Mimi sijaita mtu.
Eh?
Alafu nafikiri labda walikuwa wanatumia sauti ambazo wanazifahamu.
Okay.
Nadhani. Tunajua shetani naye anakuwa kama malaika wa nuru.
Mm. Eh.
Lakini tunamshukuru Mungu tulienda na kurudi salama kabisa. Wala hakuna mmoja wetu aliyedhurika kwa namna moja ama nyingine. Watu waliokoka, watu waliponywa. Nakumbuka kuna mzee mmoja aliponywa miguu. Magoti alikuwa yanamsumbua.
Mm.
Akashuhudia akasema nilikuwa naumwa goti lakini sasa nimepona.
Mm.
Basi tukamshukuru Mungu, tukamshangilia na wengine kadha wa kadha. Ila yule mzee nakumbuka kwa sababu alikuwa anashindwa kutamka goti vizuri, watu wakawa wanafikiria anasema koti.
Ah.
Unaona?
Ah.
Ile kukandamiza ile akisukuma goti.
Eh, kandamiza ya kisukuma.
Sasa wakajua ni kama anasema koti, kumbe alikuwa anaumwa goti.
Koti na mm. Mm.
Basi tunamshukuru Mungu kwa kweli. Utumishi wa mchungaji Valentine Mbuke, mume wangu, ninaweza nikausemea hivi.
Mm.
Ni mtumishi ambaye yuko committed, cha kwanza.
Mm.
Amejitoa.
Mm.
Yaani ni yule mtu ambaye amejitoa kikamilifu kwamba mimi ninachokifanya ninafanya kwa ajili ya Bwana na nimeamua kufanya kwa ajili ya Bwana.
Mm. Mm.
Kwa sababu nikiangalia sijamfahamu hivi karibuni, nimemfahamu akiwa mchungaji wangu wa CAs, toka akiwa kijana, na amekuwa committed tangia tukiwa vijana.
Toka akiwa kijana. Mm.
Nimeona ile commitment yake kwa Mungu, na hata tulipokuwa pamoja nimeona yani kule kujitoa kwake, akiamua yeye kuhamia kanisani kujiandaa, yani sio issue, anawaacha.
Mm. Mm.
Akiamua siku tatu siku ngapi anahamia, yeye ni anakaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko committed na kitu chochote ambacho kinahusika na huduma, na anajua, anasema kabisa hiki ni kwa ajili ya huduma, ni kwa ajili ya Mungu, kinaenda moja kwa moja.
Mm.
Kwa mfano ni hizi kazi tunazozifanya za umisheni, kama ni pesa inapatikana ni ya umisheni, inaenda direct kwenye umisheni, haiguswi hata moja.
Mm. Mm.
Kwa sababu nikiangalia jinsi nyinyi wenyewe ni mashahidi kwa mambo ambayo yamefanyika, kwa kile ambacho mmekiona, unaweza ukasema kwa mtu ambaye angeamua kujenga tu kanisa hili lililopo akaridhika, alafu hizo pesa zingine akaamua kufanya mambo yake binafsi, angeweza kufanya hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaona kabisa ile commitment yake kwamba siku moja nitakwenda kusimama mbele za Mungu na kujibu na kutoa hesabu ya hiki ninachokifanya.
Toa hesabu.
Kwa hiyo anapenda kuhakikisha kwamba hawa watu ninaowaongoza natamani wafike mbinguni, na amekuwa akisema mara zote, natamani katika makanisa ambayo yatafikisha watu wengi mbinguni, BMCC liwe la kwanza.
Mm. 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 Amen.
Mara zote amekuwa akitamka namna hiyo, na mimi namshukuru Mungu, ninaona utumishi ambao una matunda, na ukiangalia na kauli mbiu zetu za TAG zinasema mchungaji azae mchungaji, kanisa lizae kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Hayo yote mmeona. Na sasa hivi tuna wachungaji kadhaa ambao wametoka kwenye mikono yetu ambao wako.
Mm. Mm.
Tuna mchungaji Pasco Mlelwa ambaye ni yuko kwenye CS Taifa.
Mm. Yes.
Tuna mchungaji Peter Mahenge ametoka hapa.
Mm.
Tuna mchungaji Mpunga ametoka, though pia walilelewa na wachungaji wengine, lakini wamepita hapa.
Mm. Lakini wametoka zao kutoka okay.
Wamepita hapa. Tunamshukuru Mungu. Mchungaji Epa ambaye pia ni mwimbaji yuko sasa hivi Dar es Salaam, na yeye pia amepita hapa.
Wow.
Tuna wachungaji wengine ambao wako kwenye vyuo vya Biblia sasa hivi, na kuna wengine ambao tayari wana matawi, baadhi ya matawi yetu ambayo tumeyafungua kama mchungaji Maxi Ndayahoze, kuna mchungaji Dangeni, kuna mchungaji mwingine Masalu sasa hivi na yeye yuko Arusha.
Mm. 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 Mm.
Na kuwataja wachache na wengine ambao wako vyuo vya Biblia. Kwa hiyo nimeona ile kiu yake ya kutaka kutengeneza watumishi ambao watasimama baada yake, na hicho huwa kinamtia moyo sana akiona kuna vijana ambao wanaweza wakasimama na kuifanya hii kazi. Kuna siku alithubutu kabisa kusema madhabahuni, akasema kwa kweli ninamshukuru Mungu sana na ninatamani awaite wengi na wote ambao wenye wito, wanaosikia wito wa kumtumikia Mungu, tutawasomesha, tuko tayari kuwasupport kwenda vyuo vya Biblia. Kwa hiyo kuna wengine ambao walienda vyuo vya kupanda makanisa, wengine wameenda vyuo vya Biblia. Kuna hiki cha Lake Victoria na kuna Dodoma, hivyo hicho cha Central Bible College. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu. Amekuwa mume mzuri, baba mzuri kwa familia yake na mchungaji mzuri ambaye ukiuliza washirika kila mtu anajua yeye ndo anapendwa na mchungaji kuliko mwingine yeyote. Lakini ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake kuwapenda watoto wake.
Yes.
Hivyo.